Mpenzi mtazamaji, nitakuwa na kuregesha tena hapa pamoja na mwanahabari aliyebobea Leonard Mambo Mbotella. Yani sijui niseme vipi, ningependa sana kukaa chini kila siku nikusikize tu, kwa sababu ile historia unanifanya nijihisi kwamba ni kama nilikuwa na wewe wakati ule.
Aha, Naam, tuko ndani ya studio sasa.
Sasa umekamatwa, mko ndani ya studio.
Naam, sasa ndani ya studio alichukua karatasi akaandika andika pale maneno yake, akanipatia mimi nitangaze kwamba mimi nikasema, nikaanza kutangaza kama kawaida. Na wakati huo nilikuwa nimeshikiwa bunduki upande huu na upande huu, bastola, na yeye alikuwa na askari wenzake kama 20 hivi katika studio.
Hezekiah Ochuka sasa.
Isaac Ochuka walikuwa ni wa kutoka Kenya Air Force wakati huo. Akaniambia tangaza hivi, nikamwambia asante. Tangasema hivi, nikasema mimi ni Leonard Mambo Mbotella, msikilizaji. Niko naye hapa Bwana Hezekiah Ochuka ambaye kutokea leo ndiye rais mpya wa Kenya. Raia wote wakae nyumbani, mahabusu wafunguliwe.
No.
Askari wote sasa ni raia, polisi wote ni raia, na nyinyi wananchi wa kawaida mnaambiwa mkae nyumbani, na mengi mtaambiwa baadaye, lakini hapa niliye naye sasa ni rais mpya Bwana Hezekiah Ochuka.
Sasa hiyo kijasho kimekutiririka.
Kabisa nakwambia nilikuwa naogopa kweli kweli bwana. Sasa nikatangaza, kaniambia rudia rudia tena rudia, nikarudia nikarudia nikarudia.
Naam.
Alafu katika ile hali ya kurudia nakwambia wamenishikia bunduki na wengine kule kama 10 wamekuwa wako nyuma ya mgongo wangu. Mara akaja mmoja wao wa Air Force akaja kwa vishindo kweli kweli, akawaambia wenzake, my colleagues were being attacked by the loyal forces, yani wenzangu tuna shambuliwa hapa na wanajeshi waaminifu. Nakwambia hata hawakusema na mimi tena, walitoka mbio mbio kabisa, wanakimbia kila mahali kuokoa maisha yao.
Wote wakatoroka, ukabaki peke yako.
Yule president mpya pia, huyu president rais mpya alikimbia, hata vile alivyotoka pale studio siku hiyo alitoka namna gani?
Ehe. Sasa huyu ndio rais ambaye amekuja pale amekushikia risasi, lakini pia yeye anatoweka.
Yeye rais bwana, lakini alikuwa rais mwoga, manake majeshi yale ya mzee yenyewe Kenya Army, majeshi ya nchi kavu yalikuja pale kuokoa nchi, atakosaje kukimbia? Sasa mimi nikaachwa pale peke yangu, nikaachwa pale peke yangu.
Aha.
Nikaona mimi hapa nikikutwa hapa hakuna usalama, ni kuuawa tu, hawatajua huyu ni nani ni nani. Basi palikuwa na rekodi ile ndefu inaitwa 40, I mean 45 record play, unacheza kwa muda mrefu, LP long play. Ilikuwa ni ya Tabu Ley Rochereau yule ambaye amefariki dunia. Kulikuwa na wimbo unaitwa Mazee, ndio niliweka pale kwenye turntable. Sasa ukawa unaendelea baby touch me, baby kiss me, ndio huo baby touch me. Nikaacha hiyo nyimbo ikiendelea, mimi nikatoka nikaenda katika studio fulani kujificha, nikaingia in one of the studios, palikuwa na Grey, inaitwa Grey Studio. Nikaingia pale nikalala chini ya meza, nikaketi pale for one hour huko huko nikiomba Mungu.
Baby touch me, baby kiss me ikiendelea tu.
Hey, baby touch me, endelea. Ikimalizika sijui itakuwaje, lakini inakuwa maisha yangu bwana. Basi nikakaa pale chini ya meza karibu kama dakika 45 hivi.
Naam.
Sasa nilipoona kwamba hakuna chochote kibaya, mimi nikainuka nikaingia nikaenda katika korido pale nikitembea hivi sasa, namkuta askari mmoja alikuwa ananilenga hivi. Nakwambia kweli Frida, amenilenga kabisa. Mimi Mungu alinipa tu akili, nikainua mikono juu nikasema mimi ni Leonard Mambo Mbotella, nafanya kazi hapa. Akaweka bunduki yake chini kidogo, akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi Leonard. Kuja hapa. Nikaenda pale, alikuwa katika ule mlango kuingia katika studio yetu ile. Akasema mimi ningeua mtu ambaye nitaka kumwona kwa muda mrefu sana.
Ule ndio Mahamud.
Ngoja ya Muhammad bado huyu ni askari wa jeshi la nchi kavu. Ni wewe. Mimi ningeua mtu ambaye nitaka kumwona kwa muda mrefu sana. Nikamwambia asante.
Maskini.
Sasa katika ile hali ya kuzungumza, namuona General Mahmud Mohamed anakuja mbio kweli kweli, na ananijua, alikuwa akinijua.
Mahamud.
In fact he called me by my name, aliniita kwa jina langu Leonard. Nikamwambia yes sir. Asema ingia studio haraka sana. Tukaingia pale na alikuwa na wenzake kama 10 hivi, kina Meja Difu marehemu na wengine wengi pale. Sasa ndio akaniambia kwamba tangaza kwamba serikali ya Moi bado inaendelea, Wale walikuwa ni vijana tu wa Kenya Force, wamelewa, walevi, hawakuwa hawana mpango wowote. Sema namna hiyo haraka, sema uko hapa na General Mahmud na askari wenzake kuokoa nchi.
Ukarudi tena kwenye kipaza sauti. Umetoka kutangazia Wakenya kuwa serikali imebadilika sasa.
Exactly kabisa. Na wakati huo nilikuwa peke yangu, I was the only announcer, nilikuwa mtangazaji peke yangu.
Naam.
Sasa nikaanza tena upya, nikasema hamjambo wasikilizaji, ni mimi tena nimerudi, yule yule aliyowaambia kwamba serikali ya Moi imepinduliwa, tena ndio mimi ambaye nawaambia ya kwamba serikali ya Moi iko imara na Rais Moi anaendelea kabisa, bado yeye ndiye president, ndiye rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Rudia tena, kaambia yes, kaanza tena, karudia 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 mpaka mambo yote yalivyokuwa shwari. Sasa ndio tukafurahi. Na wakati huo Rais Moi alikuwa tayari amesha rekodi hotuba yake kwa taifa, ndio ikaletwa studio tukaicheza pale. Wananchi sasa waliposikia sauti ya Moi kweli na wengine kumwona katika television, hapo ndio wakaamini kwamba nchi iko shwari. Alafu wakati huo huo kulikuwa na wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi, ilikuwa majirani na KBC, majirani na KBC, walikuja pale wanasema wakichant power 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 power, Moi amekwenda.
Maisha yako yako wapi? Naam. Walijua hawajui.
Walipigwa risasi, walijua wajui. Walipigwa marisasi Frida, wakauawa pale pale kale pale kabisa, maanake ilikuwa tuhesabu mili yao, tunaruka ruka mili yao, wameuawa pale chini. Na wale wa jeshi la nchi kavu, I mean, la jeshi la angani pia waliuawa, wanavalishwa, walikuwa uniform zao zile zile na kofia, ukiuawa unawekewa kofia yako hapo. Basi kwa namna hiyo tuliketi pale mimi nilikaa pale kwa siku 3 peke yangu, nilikuwa nafungua sesheni
Kama huendi nyumbani. Naam.
nafunga sesheni. Nilikuwa napelekwa nyumbani na Land Rover kama 3. Zinani escort mpaka nyumbani. Asubuhi wanakuja wananichukua mpaka siku ya 4 ndio watangazaji wenzangu wakaja kunisaidia kama kina Juweria Omari, Ali Salim Manga na Hadija Ali wakaja kunisaidia, mimi nikatoka na nikapumzika. Mpaka leo nchi iko shwari. Tunashukuru Mungu na tuwaomba jambo kama hilo lisitokee tena.
Mbona hujaiandika kitabu Leonard?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa sababu hii ni story nzuri sana ambayo tungependa kuisoma.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Alafu haikuishia hapo tu, mimi pia sikujua. Baada ya siku kama 3, 4, 5 hivi, mimi nafikiri everything is okay. Nilijiona sijui.
Ukajua hujui.
Kumbe kulikuwa na koti ile ya jeshi inaitwa court martial. Unasikia? Nikaambiwa kwamba natakiwa pale kwenye court martial Lang'ata saa 4 asubuhi. Nikasema jamani, mimi nimekosa nini? Na mimi sina makosa yote, mimi nifanya kuchukuliwa tu nyumbani. Sasa wao walifikiri kwamba mimi nilikuwa na habari za hayo mapinduzi, maanake kwa nini walikuja kwangu na watangazaji ni wengi.
Ni wengi.
Nikaenda pale, jaji alikuwa ni mzungu, lakini kwa bahati nzuri Mungu alikuwa nami. Nikajibu maswali yote, nikasema mimi sikuwa na mpango wote. I had no idea, I had no clue of the coup.
Uliitwa tu katikati ya risasi na
Sikujua kabisa. Sasa wakaniuliza, yule mzungu akaniambia, but why did they come for you? Yet there are so many broadcasters, there are so many announcers. Nikamwambia, I also asked them, I asked the leader of the coup, how come that you came for me? Akasema kwamba it's because mimi ni influential, kama nikitangaza watu watajua ni kweli, haya mambo ni kweli na mambo kama haya. Jaji basi akakaa pale akakompare notes zake, akaona mimi ni innocent. Akasema, young man, wajua wakati huo tulikuwa vijana. Go home, you are acquitted, you are innocent. Nikafurahi sana. Nikatoka hapo sikuangalia nyuma, sije nikaitwa tena, nilikimbia mbio sana.
Ulikimbia.
Kaenda mpaka nyumbani. Mpaka hivi leo niko hapa na wewe.
Naam.
Nashukuru Mungu kwamba jambo hilo lisitokee tena katika nchi yetu ya Kenya.
Inshallah tushukuru Mwenyezi Mungu.
So tunashukuru Baba Moi alitawala wakati huo wakuu, na jambo zuri ni kwamba hakubabaika. Hakubabaika kabisa, alitulia tu. Unajua kama ni wengine wangechukua ndege waende katika nchi zingine kuogopa, na yeye alitulia tu. Alitulia tu akimwomba Mwenyezi Mungu wake, akimwomba Mungu wake, na mambo yote yakawa shwari, nchi ikawa tulivu. Mpaka leo hakuna mambo kama hayo tena.
Sasa tukiangazia sifa za mzee Moi, kwa sababu wengi wameziongelelea.
Naam.
Sisi tulikuwa watoto wadogo sana, enzi yetu ilikuwa tu labda ni ile maziwa ya Nyayo. Mimi mwenyewe maziwa ya Nyayo labda sijui nilikunywa siku moja ama siku mbili, yalikuwa na utamu fulani.
Kabisa, ambayo yalikuwa mazuri by the way, yalikuwa mazuri sana. Mimi sikuwa mtoto wakati huo, lakini niliwahi kuyaonja, yalikuwa mazuri sana.
Yalikuwa mazuri. Na pia Moi alipenda sana watoto, lakini wewe umekuwa na Moi kwa muda mrefu. Mzee umetembea naye katika wilaya tofauti, umefanya naye kazi.
Yeah. Naam.
Ni sifa zipi ambazo unaweza ziorodhesha kuhusiana na mzee? Kwa sababu hivi sasa imekuwa ni wiki ya kumbukumbu.
Kabisa kabisa, kama ulivyosema ni kweli.
Naam.
Sifa ambazo naweza kuziorodhesha kama ulivyosema kwake na bila kumpaka marehemu mafuta. Ukweli ni kwamba kama nilivyokuambia hapo awali katika utangulizi wa kipindi hiki, ni kwamba mzee huyu, Mungu amweke mahali pema peponi, Arap Moi, alikuwa ni mtu alipenda nchi yake kabisa kwa dhati kabisa, na alipenda wananchi wa Kenya, na pia vile vile alipenda wanafunzi wapate elimu ya kutosha. Hiyo nakwambia ukweli kabisa kutoka kwa roho yangu. Alipenda sana maendeleo, alikuwa anasafiri vitongojini kila mahali. Kwa mfano hapa Nairobi, chukulia hapa Nairobi, shule zilizokuwa hapa zilikuwa ni shule za kurudi nyumbani, day schools. Kwa mfano State House Girls, ile ilikuwa ni day school, haikuwa boarding school. St George's ilikuwa ni day school. Pangani Girls kule ilikuwa ni shule moja ambayo watoto walikuwa wanaenda nyumbani wakienda shule, haikuwa boarding school. Can you believe, unaweza kuamini kwamba Moi mwenyewe alitumia pesa zake kujenga na kuboresha shule hizo? Kama ukitembelea leo katika State House Road Girls School, utaona shule imekuwa nzuri kabisa, hata yapendeza.
Si pesa za serikali. Naam.
Ukienda Pangani Girls leo, kila mtu akipita mtihani wa KCPE anataka kuingia Pangani. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Moi. St George's same thing. Aliwahakikisha ya kwamba watoto wanafunzi wanapata mafunzo, wanapata elimu ya kutosha, haswa zaidi kwa upande wa wasichana, manake ilikuwa ni riski kwa wasichana.
Naam.